Power! Bas, mumeona Waziri Eugene Wamalwa, mumeona JB Muturi, mumeona Riggy G, mumeona kapteni mwenyewe Kalonzo Musyoka, na mmeona Nate mwenyewe. Noma si noma? Bas, mimi nikiwa nimesimama hapa, mimi ni kijana ambaye nimetembea Kenya hii yote mzima. Nimeenda mpaka kule Isiolo, padi tukapigwa magari zetu mpaka masasi. Lakini nikakuja nikasema hii nchi yetu ya Kenya haiwezi ikakombolewa na mtu mmoja. Na nikakuja nikatambua kuna Riggy G ambaye anasema sikiza ground. Alafu kuko na Eugene Wamalwa anasema mwamko mpya. Alafu tuko na Kalonzo Musyoka anasema komboa Kenya. Nikasema kwa sababu kitu ambayo nilifanya nitembee Kenya, mimi ni kijana mdogo ambaye nimetoka katika maskini, na pia mimi nataka vijana wengine wakuwe kama Peter Salasya, tukuwe na wengine kutoka hapa Harambee waishi maisha mazuri. Na wakati sikuona kama opposition ilikuwa haijaonyesha ishara tosha, hiyo ndio ilifanya nikaenda mpaka Namanga, ikaenda mpaka Lunga Lunga, kote kote Kenya. Lakini sasa venye nimeona Riggy G ameleta power mpya na viongozi wamejipanga, that is why nimesema pia mimi niungane nao. Mnakubali tuungane nao ama tusikubali nao? Jana last week nilienda kwa county government ya Kakamega. Nikaenda nikaambia baraza, gavana wetu hapa, niko na viongozi serikali ambayo inakuja 2027, na sitaki mchanganyiko yoyote, sitaki kelele yoyote. Lakini nikamwambia tutakuja hapa na hii ndio serikali ambayo inakuja. Sitaki kuona uchafu ya vijana kuweza kusumbua principals wangu. Sasa nimeambia ile takataka ingine ilikuwa inarusha mawe na vyana vijinga vya magara kuturote vindivi. Murang'a. Mimi nataka niseme hivi, mbunge wenu hapa anaitwa Nabulindo. Sasa kuna finance bill ambayo wameleta katika bunge. Sisi mnajua mimi tumekuwa mstari wa mbele kupigania Mumias Sugar. Lakini hao wakora wameenda, kumekuwa na ile excise duty ambayo wameenda wametoa wa 500 wameenda mpaka 88 shillings. Ili ya kwamba sasa wapatie nafasi makateli kuimport sukari iangamize masukari zetu za sukari zetu kama Mumias iende chini. Na wakaleta tena tax ya kubeba miwa kutoka mashambani. That means I want to tell lakina Nabulindo, lakina Mumias West na wengine, hiyo finance bill ikikuja tuungane pamoja tuipinge. Sawa sawa? Sawa sawa? Serikali iko hapa. Mmeona hiyo jina hapa? Mmeona kile hapo? Mmeona natembea? Ai bwana, mnakuja komba yote la ni saino la. Mrio mno.
Sasa tunaleta vigogo wa vyama vingine ambavyo tunaungana nao kwa muungano wetu, lakini si hapa ndio Kholera Ward? Si mnajua Nuru Okanga? Si hata yeye ni kiongozi shupavu? Mnakubali tutembee na Nuru Okanga? Tutembee na yeye? Sasa nataka nilete JB Muturi, party leader wa DP.